Nimepita kwenye vituo jana vya kupigia kura maeneo mbalimbali, nikihoji watu wanasema tunapiga kura kwa utulivu na amani, hakuna vurugu wala hakuna aliyefukuzwa wala aliyefanyiwa vurugu. Mambo mengine ya matokeo ya kushinda au kushindwa, hiyo sasa ni mipango ya wahusika na pia wananchi, kwa sababu wanamfanya mtu ashinde ni wapiga kura. Kama hawajakupa kura, basi kubaliana kwamba umeshindwa. Sababu za kusema ameniibia, sijui amenionea, sijui amefanya nini. Hapa anasema sio kubali kushindwa, si mshindani. Mnaposhindana watu wawili, ujue kwamba kuna mmoja kushindwa. Kwa hiyo tutampongeza ambaye yeye ameshinda, na pia sisi ambao pengine hatujapata au tumepata kidogo au baadhi ya maeneo, vile vile tutazidi kujipanga zaidi, na wananchi kwanza wawe na maisha bora, malazi bora, shule nzuri, naona afya bora, vitu kama hivyo.
Mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa mchakato wa uchaguzi unaofuata. Kwa hiyo mwisho wa mchakato wa uchaguzi tuliomaliza jana ilikuwa ni jana. Kwa sasa leo hii sasa sisi tunasema tunaanza tena kujipanga. Kwa kama chama cha Makini tutaendelea kujiimarisha ili tupate wagombea makini na wenye sifa na wanaokubalika katika jamii. Hatimaye uchaguzi mwingine wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2029, tunaamini ya kwamba sisi chama cha Makini tutakuwa tumeshajipanga kikamilifu na tunatoa ahadi tashinda kwa kishindo.
Upande wa Chama cha Mapinduzi tumeridhika na uchaguzi huu, lakini tumejifunza na uchaguzi ujao. Tulikosea wapi? Wapi kulitokea dosari? Sasa tutajifunza katika uchaguzi wa mwaka 2025 ili dosari zile zisijitokeze tena. 4R ndio imefanya kazi na ndio mwanzo wake huu. Uchaguzi kama huu ulikuwa hafanyika leo, ingekuwa watu wamekatana mapanga, leo watu walikuwa hawaongei. Leo hii unaweza kukuta mimi katibu wa CCM mkoa naongea na viongozi wa vyama vya upinzani, tunajadili kwa pamoja na wote tumeridhika, na inawezekana baada ya mchakato huu tutakutana na tuwe tunapendana, sisi wote ni Watanzania, tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania.